Wadau, leo nataka kuongelea Waiguru, kesho nitaongelea Waititu, kwa sababu kuna watu wako Kenya hawajui ile changamoto hao wasichana wanapitia hapa Gulf. Kazi yao ni kuombaomba pesa. Tuko mwisho wa mwezi, lakini wanataka kuanza kuombaomba pesa bila kujua ile ugumu hawa wasichana wanapitia hapa Gulf. Waiguru ni nani? Waiguru ni ule mtu mwenye atagojea umalize kazi, umeenda kwa room kulala, aingie kitchen, apike kahawa na Indomie na achafue vyombo zote kwa hiyo kitchen, kwa sababu anajua kuna kadama kesho ataamuka kuziosha. Waiguru ni nani? Waiguru ni ule mtu amekaa hapo na serviette iko pale, anaitana yala ya kadama, anakuitisha hiyo serviette, anaanza kutoa makamasi, akipanguza, akitupa chini, na dustbin iko hapo, kwa sababu kuna kadama atakuja kurogota. Waiguru ni nani wadau? Waiguru ni nani? Waiguru ni mtu mwenye akinyesha, bahati mbaya ikileak, anapatia kadama aoshe na mkono, anamwambia yeye suruali zake azioshangwi na mashine, kwa sababu kadama ni slave kwake. Waiguru ni nani? Waiguru ni ule mtu mwenye anaweza ingia kwa choo apupu na akatae kuflush, kwa sababu hiyo nyumba kuna kadama atakuja kumflashia na aoshe hiyo choo. Waiguru ni nani? Waiguru ni ule mtu ako na mtoto mdogo lakini hawezi lala naye kwa room yake. Anangojea kadama apike, aoshe nyumba, afanye kila kitu, alafu anampatia mtoto akalale naye, yeye kadama asumbuliwe na mtoto usiku. Waiguru ni nani wadau? Waiguru ni ule mtu atagojea msichana wa kazi amalize kazi yote, alafu amwambie we amka, tunaenda bet mama. Akuzungushe, yeye atalala mchana, lakini wewe hataki kujua. Waiguru ni nani wadau? Waiguru ni ule mtu anajua umebakisha miezi 2 ama 3 kumaliza contract, anabadilisha mpaka majina yenye anakuitanga. Anaanza kukuita oh habibi, oh ya galbi, ana hobik inta kwais mia mia, mashallah Kenya kwais, walla inti shugul mia mia, walla mia mia bin mia, inti shugul kwais. Inti roi Kenya, baadaye iji maratani anajib ziada fulus. Wewe anakudanganya sababu karibu kumaliza contract, ndio uende vacation urudi, aendelee kukufinya zaidi. Huyo ndio Waiguru. Na wewe umekaa hapo unalala unanyamba kwa brangeti, unagojea huyo msichana mwenye anafanya kazi Gulf akutumie pesa, hata una haya saitan lambo uso. Hao wasichana wenye unadanganya wakutumie pesa, wewe family, wewe relative, unagojea tarehe 28 tarehe 30 leo uanze kuombaomba pesa, na wewe uko Kenya, si ati uko na shida, unataka kuombaomba ati kwa sababu mtoto wenyu alipanda ndege. Hauna huruma na yeye, bila kutaka kujua ni challenges gani anapitia, ni shida gani anapitia kwa nyumba ya Mwarabu. Kazi yako ni kuombaomba pesa. Ushindwe kabisa wewe, ushindwe kabisa. Kitu unastahili kufanya kubwa ni kuombea mtoto wenyu. Kitu unastahili kufanya kubwa ni kuombea mtoto wenyu. We mwanaume mwenye uko hapo unasema unampenda huyu msichana, kitu unastahili kumfanya ni kusimama na yeye, kusimama na yeye na kumtia moyo, lakini si kumuibia pesa. Hiyo ndio zile vitu moja, hata si zote, baadhi ya zile vitu hawa wasichana wanapitia kwa mikono ya watu wanaitwa Waiguru. Waiguru ni mnyama, ni chameleon. Leo atakuita habibi, kesho atakuita ya kelb. So chunga sana wakati unaibia wasichana pesa.